Mtazamaji, tunaongea na kutoa taarifa kwa masikitiko makubwa sana ya kutokea nchini Burundi, ambapo rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia. Na hii taarifa imekuja baada ya serikali yenyewe kutangaza kifo chake rasmi. Ni serikali ya Burundi imesema kuwa rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza amefariki dunia. Lakini ikiendelea inasema serikali imetangaza hayo leo kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Ujumbe kwenye ukurasa huo umeeleza kuwa serikali ya Burundi inatangaza kwa masikitiko makubwa kifo cha Rais Nkurunziza na kuongeza kuwa amefariki kutokana na mshtuko wa moyo. Msemaji wa serikali hiyo Willy Nyamitwe amesema Nkurunziza aliaga dunia siku ya Jumatatu, na taarifa zaidi zitafuata mtazamaji, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kukuletea na kukujuza nini kinachoendelea ulimwenguni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba Rais Nkurunziza amefariki dunia ni kutokana na mshtuko. Lakini kukumbushe tu kwamba huyu rais ameanza kuiongoza Burundi toka 2005. Ambaye Pierre Nkurunziza ni mwanasiasa ambaye alikuwa ni mwanasiasa wa Burundi ambaye alikuwa rais tangu mwaka 2005 mpaka sasa tunavyoongea, japokuwa kwa sasa hivi amechaguliwa kiongozi mwingine au rais mwingine mteule yupo, japokuwa bado alikuwa hajapewa mamlaka rasmi ya kuwa rais. Na wasiwasi kwa sababu huyu kiongozi kwa kipindi cha nyuma kidogo kawaida Burundi na wenyewe wanaongoza msimu kuanzia yani ni miaka 10 10, yani miaka 5 uchaguzi unafanyika tena, miaka 5 uchaguzi unafanyika. Lakini Nkurunziza alivyoingia madarakani mwaka 2005 mpaka 2010 akafanyika, ukafanya 2010 ukafanyika uchaguzi mwingine, 2015 ukafanyika uchaguzi mwingine. Sasa hiyo 2015 uchaguzi huo kidogo ulikuwa ni wa mushkeli kwa sababu anasema ni mtu ambaye ni mtu mwenye uchu wa madaraka, anang'ang'ania madaraka, lakini sasa kifo chake kimemkuta baada ya uchaguzi kufanyika, baada ya kupatikana rais mwingine ambaye ilikuwa sio yeye. Sasa kinachosadikika ni kwamba moja kwa moja iwezekana chanzo cha kifo chake, huo mshtuko aliopata Nkurunziza ni kwa sababu tu ya madaraka, kufikiria kwamba atakuwa ni mtu wa kawaida na sio rais tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo hivyo yawezekana watu wanadai kwamba yawezekana ndo sababu kubwa kifo chake kimempata huyu rais. Sasa nikukumbusha kidogo kwamba huyu rais alikuwa toka mwaka 2015 Nkurunziza aliteuliwa na kiutata na chama chake kuwania muhula wa tatu madarakani. Baada ya, yani ilikuwa baada ya muhula wa kwanza na wa pili kuisha, ilibidi kwenye chama chake apatikane rais mwingine au kiongozi mwingine, mgombea mwingine, lakini katika hicho chama akapitishwa Nkurunziza kwa utata. Wafuasi na wapinzani wa Nkurunziza walitofautiana juu ya iwapo ilikuwa halali kwake kugombea tena, na maandamano yakafuatia. Maandamano ya kupinga Nkurunziza yalidumu kwa zaidi ya miezi miwili ambayo ilikuwa yanakandamiza vibaya mno. Ni kwamba kulikuwa na ukandamizi mkubwa sana kwamba wanaompinga basi wanakuwa wanakandamizwa ili yeye aendelee kuwa rais. Na inasemekana kwamba baada ya hiyo kipindi cha ukandamizaji wake alisababisha vifo vya watu zaidi ya 100. Kwa hiyo baada ya kuingia madarakani na maandamano na nini, serikali kwa sababu tayari ni serikali na nguvu, basi ikatokea katika kupigana pigana kuzuia hayo maandamano, basi ilisababisha vifo vya watu zaidi ya 100. Mei 13, 2015, jaribio la mapinduzi dhidi ya Nkurunziza ilitokea wakati akiwa hayupo nchini. Kiongozi wa jaribio hilo Godefroid Niyombare alidai kumpindua Nkurunziza, ingawa maafisa wake watiifu walikanusha hilo. Wakabadili yakikabiliwa na upinzani kutoka vikosi vitatu, vikosi tiifu kwa Nkurunziza. Mapinduzi hayo yalishindwa na vikosi tiifu vilirejesha udhibiti kamili kufikia Mei 15. Vyombo huru vya habari vilifungiwa na wapinzani waliotoroka.
Na kuungana na Warundi wengine wapatao 150,000, 150,000 baada ya uchaguzi kususiwa na upinzani. Nkurunziza alichaguliwa kuwa muhula wa tatu Julai 2015. Basi yawezekana haya yote baada ya kufanyika uchaguzi mwingine huo, basi Nkurunziza mshtuko kampata, kwa sababu inasemekana huyu mtu, sio inasemekana, na imeonekana kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ana uchu wa madaraka. Kwa hiyo yawezekana sababu kubwa ya kifo chake Nkurunziza ni hii ya kwamba atakuwa mtu wa kawaida na si rais tena kama alivyokuwa rais. Kwa hiyo akipiga hesabu zake kwamba mimi nitakuwa mtu wa kawaida na sio kiongozi tena serikalini, basi mshtuko wa moyo kwa akifikiria utamu wa madaraka, utamu wa uraisi, na kwa sababu yeye ni mtu wa amri, sasa akaona sasa hapa inakuwa ni vitu vingine. Labda nikukumbushe kitu kingine mtazamaji. Nkurunziza alizaliwa Desemba 18 mwaka 1963 na alikuwa ni mwanasiasa nchini Burundi, rais wa tatu taifa hilo tangu mwaka 2005. Alikuwa ni mwenyekiti wa chama cha Baraza la Kitaifa la Kutetea Mademokrasia Burundi. Sasa sijajua kama demokrasia ilikuwepo huko Burundi au la, hadi kuchaguliwa kuwa rais tarehe 13 Mei 2015. Kundi la wanajeshi wa nchi walitangaza kupinduliwa kwake, lakini baadaye wakakanusha hiyo kauli. Nikiendelea hapa anasema kwamba Nkurunziza ilikuwa mwaka 2010, 2100. Nkurunziza alizaliwa mwaka 1963 mjini Bujumbura katika familia ya kabila la Wahutu. Kwa hiyo huyu rais huyu hayati rais alikuwa Mhutu. Alisoma shule ya msingi kwenye mkoa wa Ngozi. Babaye Eustache Ngabisha alikuwa mbunge wa Burundi mwaka 1965, akaendelea kuwa mkuu wa mkoa katika mikoa miwili, yani mikoa miwili anakuwa mkuu wa mkoa. Hii kitu sijui mnaichukuliaje kwamba watu wengine hawawezi kuendeleza kuongoza mkoa mmoja, au watu walikuwa wachache sana mpaka kukosa viongozi wengine, sijajua. Mzee aliuawa katika kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1972 pamoja na Warundi wengine 400,000 hivi. Ni vita ambayo ilikuwa kali sana, watu 400,000 kufariki ilikuwa ni jambo kubwa sana na ilikuwa ni msiba mzito sana. Nkurunziza alikuwa mwalimu wa chuo kikuu cha Burundi. Wakati wa vita ya wenyewe kwa wenyewe alianza baada ya kuuawa kwa rais wa kwanza aliyechaguliwa kutoka jamii ya Wahutu, Melchior Ndadaye mwaka 1993. Baada ya shambulio la jeshi dhidi ya Wahutu kwenye chuo kikuu, alijiunga na kundi la CNDD FDD mwaka 1995, akawa askari na kupanda ngazi hadi kuwa makamu wa mwenyekiti wa CNDD FDD mnamo mwaka 1998. Halafu mwenyekiti akawa mwenyekiti mwaka 2001. Baada ya mapatano ya amani ya mwaka 2003 aliendelea kuwa waziri wa utawala katika serikali ya mapito ya Rais Domitien Ndayizeye. Majina yao ni magumu sana mtazamaji, kama nayakosea uniwie radhi, lakini ndo hivyo. Baada ya ushindi wa CNDD au FDD katika uchaguzi wa 2005 alichaguliwa na bunge kuwa rais. Alichaguliwa na bunge. Narudia mtazamaji, alichaguliwa na bunge. Sasa sijajua kama ni wananchi ndio waliomchagua au ni nini, kwa sababu hapo wamesema alichaguliwa na bunge kuwa rais. Alichaguliwa tena kwa kura ya wananchi wote. Kwa hiyo mwanzoni 2005 alichaguliwa na bunge, lakini baadaye 2010 akachaguliwa na kura za wananchi wake. Mwaka 2015 alitangaza nia ya kugombea urais tena. Hii lilisababisha ghasia kwa sababu ya pinzani walidai kufuatana na katiba ya nchi anastahili kuongoza vipindi viwili tu. Mwenyewe pamoja na chama chake anadai Kwamba mara ya kwanza alichaguliwa na bunge tu na kikatiba anastahili kuchaguliwa mara mbili na wananchi wote. Tarehe 24 2015 Julai, tume ya uchaguzi ilimtangaza Nkurunziza mshindi wa uchaguzi kwa asilimia 69.41 za kura. Agathon Rwasa alishika nafasi ya pili kwa asilimia 18.99, ingawa alikuwa amehimiza wananchi wasipige kura. Wasipige kura. Sasa hivi vitu vyote ndivyo vinavyosababisha watu wengine kupata mishtuko. Ukiangalia uchaguzi unakwenda, alafu yeye ndo hivyo ameyashindwa uchaguzi, ameingia rais mwingine madarakani. Kwa hii yale yote inaweza ikamsababishia ndo hiyo ikamsababishia mshtuko wa moyo, mtazamaji. Kwa hiyo sababu kubwa ya kifo cha Rais Nkurunziza ni mshtuko wa moyo, lakini katika huo mshtuko wa moyo ni yawezekana kwa sababu akawa anawaza mimi nitakuwa mtu wa kawaida na sio rais tena, nitakuwa napewa maamri na watu wengine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndo inawezekana ndo sababu kubwa sana na mawazo mengi aliyokuwa nayo. Ukigundua, ukianza kufikiria mtazamaji, hamna kitu kitamu kama madaraka, kwa sababu ukiwa na madaraka makubwa, wewe kuongoza jamii nzima au nchi nzima, vitu vyote vinakupitia wewe, hujue tu kwamba hii changamoto kubwa. Kwa hiyo hivyo hatuna namna, rest in peace Rais Nkurunziza. Basi hatuna namna. Ni hayo tu kwa leo mtazamaji. Kama una maoni yoyote unaweza ukadondosha kwenye comment hapo. Ulikuwa na mimi Aman Sam. Bye bye.